Madhara yanayoweza kujitokeza ikiwa watu walio kwenye mahusiano watatofautiana makundi ya damu ni pamoja na mimba kuharibika.
Kuna kitu ambacho kinatokea kwa watu ambao wanaweza akawa wameoana, labda mmoja ni rhesus negative na mwingine ambaye ni rhesus positive. Hasa ikitokea labda mwanaume ndio akawa rhesus positive alafu mwanamke akawa rhesus negative. Kuna kitu wanasema ABO and rhesus antagonism. Mtoto wa kwanza anaweza akaendelea kusurvive na akazaliwa akaishi, lakini sasa wasipochukua tahadhari ya kuweza kuchoma dawa ambayo tunaita anti-D, inaweza ikampelekea huyu mtu kuwa anapata shida za kuharibika kwa mimba au watoto kuzaliwa na kuweza kupoteza maisha kwa muda mfupi.
Naye Daktari Mnubi Baguma amesema endapo wanandoa hao watatofautiana makundi ya damu kabla ya mama kupata ujauzito, anatakiwa kwenda katika kituo cha afya ili kupata ushauri na matibabu.
Kuna athari hii ya watoto kufia tumboni kwa sababu ya tofauti ya magrupu yenu, huyu ni positive na huyu ni negative. Sasa kabla hujashika ujauzito unatakiwa ushauriane na daktari, na unaposhika ujauzito kuna sindano ya kuchoma katika wiki ya 28, kuna wiki ya 32, kuna wiki na wakati wa kujifungua.
Na umuhimu wa kujua makundi yao ya damu.
Ili kuwa na uhakika kwamba ni grupu fulani pale utakapohitajika kutoa damu au kuongezwa damu.
Mtu unatakiwa unakuwa unajua grupu lako la damu, msaada unatokea wa haraka.
Kama grupu lako unalifahamu, basi inakuwa rahisi sana kuwekewa damu ambayo inaendana pia na grupu lako.
Pale ambapo mtu anapata ajali, anaweza kusaidia kwa haraka. Unakuta mtu damu imeisha, anachukuliwa mtu ambaye wanafanana group, anasaidiwa ili asipoteze maisha.
Katika hatua magharibi, amesema kuwa kuna aina mbalimbali za makundi ya damu.
Tunayo makundi manne ya damu ambayo ni kundi A, tunalo kundi B, tunalo kundi AB pamoja na kundi O. Lakini makundi haya manne nayo yamegawanyika katika sehemu mbili, yaani tunasema rhesus factors. Kumbe tunayo rhesus negative na rhesus positive. Na neno rhesus ni aina fulani ya protini ambayo inapatikana katika damu. Kumbe binadamu akiwa na hiyo aina ya protini tunamuita rhesus positive, na yule ambaye anakuwa hana hii protini basi tunamuita ni rhesus negative.
Pia amesema kuwa ni vizuri kila mmoja kupima ili ikitokea tatizo la kuhitajika kuongezewa damu ahudumiwe haraka.